Na mtazamaji, karibu. Mimi nafahamika kama Rashid Abdalla. Na jopo la majaji watatu wa Mahakama Kuu kwa sasa linaendelea kusikiliza malalamishi kutoka kwa mawakili wa naibu rais aliyebanduliwa Rigathi Gachagua wanaotaka majaji hao kujiondoa. Mawakili wa Gachagua wakishikilia kuwa majaji Eric Ogola, Anthony Mrima na Freda Mugambi wajiondoe kwenye kesi zinazohusu kuondolewa mamlakani kwa Gachagua kama naibu rais, wakidai hawatatoa haki. Mawakili wa Gachagua wamedai kwamba majaji yao wana uhusiano wa karibu na Rais William Ruto, Spika wa Senate Amason Kingi na naibu rais aliyependekezwa Kithure Kindiki. Hata hivyo, upande wa serikali umeshikilia kuwa hakuna ukiukaji wowote wa kisheria kuhusu uhusiano huo. Tusikize kinachoendelea kwa sasa.
I invite you to look at the further affidavit filed on the 24th of October, the same Obuli Namenya. You will note that the signature of the said Obuli Namenya is now different from the affidavit, I mean from the signature in his supporting affidavit. So that we now have three different signatures, one of the advocate, one of the supporting affidavit, and one of the further affidavit. Your Lordships, all these signatures are different. But the drama does not stop there. I invite you again to go to the supporting affidavit of Obuli Namenya, sworn on the 22nd of October 2024. That affidavit is commissioned by an advocate called John Muoka Advocate. Your Lordships, I had occasion this afternoon to go into the LSK search engine, and I was surprised to learn that the said commission of oaths is an inactive advocate. He has not practiced law since 2018. My lords, this is the material that has been presented before you. My client will not apply to strike out this affidavit for whatever it is, but as you retire to consider the application before you, I urge you to very well bear in mind that you may be dealing with the same petitioner who is the same advocate, my lords. I will now go to the application itself. And my lords, you have been treated to the issues of bias by which have been supported by the first petitioner. My lords, there is a letter that was written by my learned friend and very good friend, Mr. John Jomo. That letter was addressed to the Deputy Registrar of this court on the 20th of October, 2024. And that letter makes serious allegations, not just about this bench, but about other judges who are not in this matter.
Na mtazamaji, bado tunafuatilia kwa karibu zaidi mwongozo utakaotolewa pale, tutakuwa tunakuletea taarifa hiyo pindi yatakapoamuliwa. Lakini kwa hivi sasa ni kwamba maafisa wa ujasusi wameanzisha uchunguzi kuhusu mauaji ya meneja wa kampuni ya Wells Fargo Willis Ayieko aliyepatikana ameuawa hapo jana. Mwili wa Willis ulipatikana katika mto mdogo kwenye mpaka wa kaunti za Siaya na Kakamega ukiwa na majeraha bila ya baadhi ya sehemu za mwili. Na kama anavyoarifu Laura Otieno, familia ya marehemu sasa inataka idara za usalama kuharakisha uchunguzi.
Katika chumba cha kuhifadhi maiti cha kaunti ya Siaya, familia na marafiki wa marehemu Willis Ayieko wamejawa na majonzi. Willis alitoweka Ijumaa wiki iliyopita baada ya kuhudhuria mazishi katika kijiji cha Nyamninia, kaunti ya Siaya. Habari za kupatikana kwa mwili wake katika mto Mungoere ukiwakata maini familia na marafiki. Willis alipatikana akiwa na pingu mikononi, huku masikio, pua na mdomo wake akiwa yamekatwa na macho pia kunyofolewa.
Who is this? That is our question. Who is this who wanted Willis dead? What a mighty man who can dismember my brother, cut parts as a sign that we have done the job. How much was he paying? Because the type of murder my brother has gone through, a painful, brutal murder that I've never seen. I've lived on this earth.
Gari la Willis lilipatikana eneo la Sabatia, kaunti ya Kakamega. Kulingana na uchunguzi, Willis aliondoka na gari hili kijiji cha Nyamninia saa 4 usiku siku ya Ijumaa. Kisha gari lilifika eneo la Dudi ambalo lilikaa kwa saa 4 hivi kabla ya kuondoka tena na kuelekea upande wa Kakamega. Hatimaye ratiba ya gari hili likionyesha kuwa watu wawili waliegesha hapa eneo la Sabatia kabla ya kutoweka. Familia hii ikizitaka asasi za usalama kuwajibika vilivyo ili mpendwa wao kupata haki.
Now what we are doing, we are removing the body of my brother to Lee Funeral Home. The officers had come from Nairobi. Now what they are doing, they are preparing the body to put in a new bag, body bag to take to Lee Funeral Home. The rest of the things you will hear as time comes.
Laura Otieno, Runinga ya Citizen.
Na mtazamaji, jioni ya leo maafisa wa upelelezi wanaendelea kumhoji mwanamke mmoja anayedai kutekwa nyara na mama mmoja pamoja na binti wawili waliopatikana wameuawa hapa Nairobi na Machakos. Aidha, polisi wanamtafuta mshukiwa mkuu wa mauaji haya anayeaminika kuwa dereva wa gari lililohusishwa na mauaji, huku pia wakichunguza uwezekano wa mzozo wa kifamilia. Na kama Franklin Wala anavyoarifu, wafanyabiashara na wakazi Eastleigh waliandamana wakitaka kukamatwa kwa washukiwa.
Dukuduku na upelelezi wa polisi umefichua jinsi mshukiwa wa mauaji ya Amina Abdirashid, Nuseiba Abdi na Waris Daudi alivyozunguka jijini Nairobi akitafuta sehemu za kutupa miili za watatu hao.
Naenda kwenye hiyo pesa hiyo familia hiyo.
Inafichuliwa baada ya mshukiwa kuwateka nyara watatu hao, alizunguka nao maeneo ya Eastleigh na kuwapeleka kwa chumba fulani alikowachinjia. Data ya simu ya mmoja waliouawa inaashiria simu ilikuwa kwenye barabara ya General Waruinge, barabara ya Hombe, na ikazimiwa Pangani. Baada ya mauaji, mwili wa Nuseiba ulitupwa Bahati. Gari alilokuwa akitumia lilionekana kwenye barabara ya City Park alikomchukua mama fulani baada ya kuutupa mwili wa Amina hapa. Baadaye alielekea South C kutupa mikono aliyokuwa amekata ya Waris Daudi. Mikono hiyo imepatikana leo na kupelekwa chumba cha kuhifadhi maiti cha City. Kutoka South C, mshukiwa alifika Chumbi Machakos kutupa mwili wa Waris Daudi. Uchunguzi wa polisi ukionyesha kuwa aliweka mafuta na kutumia M-Pesa, ila nambari iliyotumika ilizimwa baadaye. Kunaye mama anayehojiwa na polisi na ambaye anadai vilevile alikuwa ametekwa nyara pamoja na waliouawa. Mama huyo wa asili ya Kisomali anadai alijiokoa baada ya waliomteka nyara kulipwa pesa za ukombozi. Polisi wanachunguza taarifa yake kubaini ukweli wa madai yake. Mume wa Waris Daudi yuko Uingereza kwa shughuli za kikazi akiishi na mkewe wa pili huko. Polisi pia wanachunguza mienendo ya mke huyu aliyekuwa nchini hivi majuzi kabla ya kurejea Uingereza. Wakati wa wafanyabiashara mtaani Eastleigh waliandamana na kufunga biashara kwa muda, wakitaka serikali kuwakamata washukiwa wa mauaji haya ya kikatili. Polisi wamefika eneo hili kulikotambuliwa mwili wa Waris Daudi kutathmini hali ya ni vipi mwili huu ulisafirishwa kutoka mtaa wa Eastleigh na kufikishwa eneo hili, eneo la Chumvi, kaunti ya Machakos. Franklin Wala, Runinga ya Citizen.
Na tuna imani kwamba uchunguzi utakamilika na kilichobainika kiwekwe wazi.
Na Rais William Ruto ametetea mkataba wa maelewano kuhusiana na kandarasi ya zaidi ya shilingi bilioni 90 kati ya serikali yake na kampuni ya Adani kutoka India. Rais Ruto sasa akisema mkataba huo utasaidia pakubwa kuboresha usambazaji wa nguvu za umeme nchini. Mira Nyamura alikuwepo, hii hapa taarifa yake.
Rais William Ruto kwa mara ya kwanza ameonekana kusifia mradi wa kujenga nguzo za umeme nchini ambao utatekelezwa na kampuni ya Adani baada ya shirika la usambazaji umeme KETRACO kutia saini mkataba wa maelewano na kampuni hiyo wiki mbili zilizopita.
The Adani Group are investing in the transmission line, their money, 95 billion. We would have otherwise gone to borrow that money, burden the people of Kenya. We will pay for that transmission line using a wheeling charge that has been negotiated.
Rais Ruto ambaye alikuwa anazindua mradi wa nishati kutumia mvuke katika eneo la Menengai, kaunti ya Nakuru, alitaja mradi huu kama mojawapo ya miradi ambayo serikali itatekeleza kupitia kwa maelewano kati ya serikali na kampuni za kibinafsi.
This is now a private sector investment, the same way Keshan here is a private sector investment, the same way Sosian is a private sector investment, and it is important for us as a nation to appreciate that a partnership between public and the private sector gives us a win-win outcome.
Kulingana na Rais, mradi wa kuimarisha nyaya za umeme utakaotekelezwa na Adani na ambao utachukua miaka 30 kukamilika utakuwa wa manufaa kwa Wakenya.
For the first time in Kenya today, we will have a transmission line from here in Menengai that will go to Ol Kalou, that will go to Nanyuki, supply power to that region all the way to Meru. They will, for the first time, access geothermal power from Menengai.
Ujenzi wa kiwanda cha kukuza nishati ya mvuke ni watatu kuzinduliwa eneo la Menengai na utagharimu bilioni 12. Kiwanda hicho kikitarajiwa kuzalisha megawati 35 za umeme.
Or Power 22 is going to not only add additional power to the national grid, but it's going to go a long way, a long way indeed, in terms of creating an opportunity for investors to come into our country.
Maria Nyambura, Runinga ya Citizen.
Na Wakenya wameendelea kulalamikia mahangaiko zaidi ya kupata matibabu kupitia bima mpya ya serikali ya afya. Katika baadhi ya hospitali za kibinafsi na kimisheni, Wakenya wanaofika kupata huduma wanalazimika kujilipia gharama licha ya kusajiliwa kwa bima hii mpya ya serikali. Na kama Crispin Otieno anavyoarifu ni kwamba Wakenya wamesalia njia panda kuhusu urahisi wa kutumia bima hii.
Wakenya wanapoendelea kujizatiti kujisajili katika mpango wa bima mpya ya afya ya jamii SHA, hali inazidi kuwa ngumu kwa Wakenya kutoka familia zisizojiweza. Mapema Alhamisi tulifika katika hospitali hii ya Kiadventista ya Nyanchwa mjini Kisii. Kwa mujibu wa wakuu wa hospitali hii, kwa kawaida wagonjwa hufurika hapa, ila kwa siku za hivi karibuni viti hivi vimesalia kuwa bila wateja. Davison Obonyo ni afisa mkuu wa hospitali hii.
The former NHIF had a lot of debt with us, ranging to millions of money. There are a lot of challenges as at now. We don't have patients in our hospital, from outpatient to inpatient. We have very minimal numbers, and those minimal numbers are paying cash.
Baadhi ya wateja waliofika hapa pia wakielezea changamoto zinazowasibu kwa sasa.
When we got to the level 3 hospital, we cannot get even the simple tests. So we had to come and pay for cash. We paid for 7,800 for the first test, then the subsequent test, 1,500.
Yaani wapunguze kabisa ama wachali maslahi, kwa vile tukiangalia from home background nyingi hatujiwezi.
Taswira ikiwa sawa katika hospitali ya Litein kule kaunti ya Kericho. Hapa pia wagonjwa ambao wamefika kushughulikiwa wakiwa njia panda.
Nimekuja hii facility ya Litein nikitafuta dawa, lakini tunafika saa hii tunaambiwa hakuna hiyo dawa mpaka ulipie hiyo dawa.
Pengine ulaswe kwa ward ndio upate hiyo facilities, utumie hiyo SHA.
Wakenya wakiachwa na maswali chungu nzima kuhusu faida za bima hii mpya ya afya inayonuiwa kuhakikisha afya nafuu kwa wote. Crispin Otieno, Runinga ya Citizen.
Na mtazamaji, Rais mstaafu Uhuru Kenyatta amewasili jijini Abidjan, Cote d'Ivoire, kwa kongamano litakaloangazia umuhimu wa usalama na amani barani Afrika. Rais mstaafu anaonekana hadharani kwa mara ya kwanza kufuatia tetesi za miezi kadhaa kuhusu hali yake ya afya. Rais huyo mstaafu akionekana akikaribishwa na viongozi wa serikali ya Cote d'Ivoire. Uhuru anatarajiwa kuhudhuria kongamano hilo maalum linaloandaliwa na Tume ya Muungano wa Afrika na ambalo litafunguliwa rasmi siku ya Ijumaa na Rais wa Cote d'Ivoire Alassane Ouattara na mwenyekiti wa tume ya AU Moussa Faki. Na mtazamaji, naam, karibu tena mtazamaji. Uchunguzi mwingine unaendelea kuhusiana na mauaji ya msichana wa miaka 24 aliyepatikana kichakani akiwa ameuawa eneo la Ngong. Kanda za CCTV zilizonakiliwa zikionyesha saa za mwisho za marehemu Christine Nyakio kwenye nyumba aliyokuwa amepanga kabla ya kupatikana maiti. Ode Francis na taarifa zaidi.
Saa 18 kabla ya kifo cha Christine Nyakio, picha za CCTV zinamwonyesha akiingia chumbani kwake saa 11 Alhamisi. Saa 12 na dakika 7, dakika 11 baadaye anaonekana akifunga chumba chake na kupanda orofa ya pili kwa mpangaji wake, na baada ya lisali moja anaondoka katika nyumba hii ya mpangaji wake saa 1:03 akiwa amebeba begi lililofunguka na kufunga chumba chake na kuingia ndani. Siku ya Ijumaa saa 5:26 asubuhi, kamera za CCTV zinaonyesha akitoka chumbani na kusimama nje kwa dakika 2 kisha anarudi ndani na kutoweka tena na kuonekana katika lango hili dakika 2 baadaye. Mlango huu ukisalia hivi hadi mida ya saa 4 ambako watoto hawa wanaonekana kucheza na mnyama aina ya paka na kuweka katika mlango wake Christine, kisha kugonga mlango wake, ila kimya kilipozidi wakamwingiza paka huyo ndani ya chumba hicho na kufunga tena lango hili na kuondoka. Siku ya Jumamosi, rafiki ananaswa kwenye kamera akiingia na kumtafuta bila mafanikio. Tulifika eneo la Ololua ili kubaini alivyofika kichakani kutoka anakoishi. Kichaka hiki ndiko alipatikana na jamaa huyu kwa jina Morris Musembi, ambaye ndiye shahidi wa kwanza kuutambua mwili wake Christine.
Kama alikuwa amesimama. Sasa tulikuwa tunaona kutoka hapa na hapa. Mgongo hapa ndio ilikuwa inaonekana.
Familia ikipanga mazishi, wanabaki na imani kuwa haki itatendeka kwa mwana wao. Maswali ambayo majasusi watakuwa na tanzua ni iwapo Christine aliuawa katika maeneo tofauti na kutupwa hapa, ama Christine alifikishwa hapa kisha akauawa. Ode Francis, runinga ya Citizen, Ololua, Kajiado County.
Na Wakenya wanaendelea kushinda kupitia Shabiki.com, mshindi wa hivi punde akiwa Peter Ngugi kutoka Kenol, kaunti ya Murang'a, ambaye amejishindia shilingi 675,470 kwenye Shabiki ya Aviator. Ngugi anapanga kuwekeza ushindi wake kwa busara.
Peter Ngugi aliyeonekana mwingi wa bashasha anahusisha mafanikio yake na ustahimilivu. Alifichua kuwa amekuwa akicheza kwa muda sasa na jumla ya ushindi wake sasa umevuka shilingi milioni 1.
Leo nimejishindia 675,000. Mimi ni pilot kwa Shabiki.
Anasema ataendelea kucheza sio tu kwa ajili ya ushindi bali pia kwa burudani anayopata.
Hii si mara yangu ya kwanza kushinda. Nimekuwa nikishinda 50,000, 100,000, 200,000 na hii sasa ndio mingi 675. So far nimewin 1.3 million na nitaendelea kushinda.
Ngugi anapanga kuwekeza ushindi wake katika biashara yake ya uuzaji wa vigae iliyoko Kenol, kaunti ya Murang'a.
Nitawaletea mali nyingi za tiles. Hii pesa imekuja wakati mzuri. Nitaongeza stock kwa duka.
Hadithi ya mafanikio ya Ngugi ni moja tu kati ya nyingi, ikithibitisha kwamba kwa uvumilivu na ustahimilivu Mtu yoyote anaweza kubadilisha burudani kuwa ushindi mkubwa.
Pia wewe unaweza kuwa mshindi. Ingia shabiki.com Aviator na utakuwa mshindi.
Ili kupata maelezo zaidi, tembelea tovuti ya www.shabiki.com. Steve Shitera, runinga ya Citizen, Nairobi.